Bwana Yesu asifiwe watoto.
Praise the Lord, children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Karibu katika juma la maombi
Welcome to the week of prayers
linaloendeshwa na watoto wa kanisa Adventista Sabato Magomeni
led by the children which come from the church called Magomeni Church
kwa ajili ya kuombea watoto wanaishi katika mazingira magumu.
in order to pray for the children who are in need.
Kuna watoto hawana chakula,
There are children which don't have food.
kuna watoto hawana makazi,
There are children which don't have shelter.
kuna watoto wagonjwa,
There are children who are sick.
na pia katika mazingira yetu kuna watoto hawana wazazi.
And in around our area, we have children which are, they don't have anything.
Kwa hiyo katika juma hili
So among this week,
tutaenda kuwaombea watoto kama hao.
we are going to pray for these children.
Kwa kufungua kipindi chetu,
In order to start our sermon,
tuimbe wimbo wetu mkuu namba 43,
let's sing a song from song number 43,
kitabu cha wakubwa, ni furaha gani na ushiriki.
Elders Book, What a Wonderful, What a Fellowship.
Tuombe.
By starting our sermon, let's close our eyes to pray.
Baba yetu uliye mbinguni,
Our Father who lives in heaven,
tunaomba utusaidie
please help us
tunapoenda kufungua somo hili,
as we are going to start our sermon.
utulinde,
Be with us,
utusaidie.
help us.
Amen.
Amen.
Children out there,
Watoto huko popote mlipo,
I am starting with a greeting
naanza kwa salamu
because today I'm going to teach you something new.
kwa sababu leo naenda kuwafundisha kitu kipya.
God calls me through my church.
Mungu huniita kupitia kanisa langu.
Let me start with a question.
Ngoja nianze kwa kuuliza swali.
What is something most you like during church or Sabbath school?
Nini ambacho unakipenda ukiwa kanisani au shule ya Sabato?
On my side, I like singing and praying.
Kwa upande wangu ninapenda kuimba na kuomba.
Our key verse of today comes from the book of
Fungu kuu la leo linatoka katika kitabu cha Waebrania,
Hebrews chapter 10 verse 25,
Waebrania 10:25, na inasema,
and it says, "Let us not give up meeting together, but encourage one another."
wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Let me ask another question.
Ngoja niulize swali lingine.
Who teaches you at church or Sabbath school?
Nani ambaye anakufundisha kanisani au shule ya Sabato?
What have you learned about God during church?
Umejifunza nini baada ya kufundishwa kanisani kuhusu Mungu?
How can you listen better during church time?
Unawezaje kusikiliza vizuri muda wa ibada?
God gave us teachers, pastors, and church helpers to teach us about Him.
Mungu ametupatia walimu, wachungaji na wasaidizi wa kanisa kutufundisha kuhusu yeye.
At church we learn
Kanisani tunajifunza
Bible stories,
hadithi za kwenye Biblia, tunaimba nyimbo na tunaomba pamoja.
sing songs, and pray together. When teacher explain God's word
Mwalimu akiwa anaelezea kuhusu neno la Mungu
and show kindness,
na kuonyesha ukarimu,
God is calling us through them.
Mungu hutuita kupitia wao.
Listen at church helps us
Kusikiliza kanisani
learn how to love God and others.
inatusaidia jinsi ya kumpenda Mungu na wengine.
Church is a special place where God talks to our hearts.
Kanisa ni sehemu maalum ambayo Mungu anaongea nasi kupitia mioyo yetu.
May God bless His word.
Mungu habariki neno lake.
Sasa tunaingia katika huduma ya maombi.
Right now we are going to start prayers.
Katika mazingira unayonayo mtoto,
Among this area children,
waweza kupiga magoti,
we can kneel down, we can stand, we can sit.
kusimama au kukaa. Nakaribisha waliojiandaa kwa ajili ya maombi.
We are introducing the people who are ready to pray.
Let's pray. Father, I thank you for this. Help us our program and help us we good, be do good. Help us we go home soon and we sleep good. In Jesus' prayer, pray, amen.
Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo.
Now it's the end of our sermon.
Asante sana kwa kutuangalia.
Thank you for looking at us.
Usisahau tena na kesho tukutane.
Never forget for tomorrow, let's meet.
Watoto wenzangu, wazazi, walezi, Jumamosi hii ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2026 tutakwenda kuwaona wagonjwa, kuwaona yatima, wasio na makazi, wafungwa, wagonjwa na walemavu wa viungo. Jiandae kwa sadaka yako.
Moses freed his people from Pharaoh's evil hand, walked them through the wilderness and to the promised land. A pillar of cloud and a fire burning bright always went before them, led them day and night. The Lord God led them on the journey, went before them every step of the way. The Lord God led them on the journey and fed them with manna from above. Pharaoh's mighty chariots and horses drawing near, Moses told the Israelites to put away their fear. He stretched out his hand and the water did divide. One by one the Israelites reached the other side. The Lord God led them on the journey, went before them every step of the way. The Lord God led them on the journey and fed them with manna from above.
Walking through the wilderness, the people will complain. We shall die of hunger and this journey is in vain. Then God said to Moses, the people will be fed.
Sent from heaven to be their daily